Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo katika historia tunakumbuka mazazi ya moja katika watu muhimu sana katika historia ya Uislamu wetu, naye si mwingine ni Imamu Ali alayhi salam. Imamu Ali alayhi salam alizaliwa siku kama ya leo tarehe 13 mwezi Rajab miaka 23 kabla ya hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imamu Ali alayhi salam alizaliwa katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarrama ndani ya Al-Kaaba. Imamu Ali alayhi salam alifariki na kuzikwa katika nchi ya Iraqi mjini Najaf al-Ashraf. Imamu Ali alayhi salam alifariki akiwa na miaka 63. Huyu ambaye leo tunamzungumza ni imamu au ni huyu ambaye leo tunamzungumza ni baba wa maimamu wawili, kwa maana Imamu al-Hasan na Imamu al-Hussein. Huyu ambaye leo tunamzungumza ni babu wa maimamu wengine tisa. Huyu ambaye leo tunamzungumza ndugu zake ni kama vile Talib, Aqil na Jaafar. Huyu imamu ambaye leo tunamzungumza ni mkwe wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani tunaona alimwoa binti yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ambaye leo tunamzungumza, kwanza mama yake ni Fatima al-Asad. Huyu ambaye leo tunamzungumza alikuwa na watoto 27 na wengine wakasema 28, tukizingatia kwamba katika uhai wake kama ambavyo tarikh na historia inatueleza ya kwamba alishawahi kuwa na wake nane takriban. Huyu ambaye leo tunamzungumza Imamu Ali alayhi salam, kwanza ni khalifa au imamu wa kwanza katika wale maimamu 12 ambapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama alituamrisha tuweze kuwafuata. Huyu ambaye leo tunamzungumza ni khalifa wa nne baada ya Abu Bakar, Omar na Uthman kwa mujibu wa madhehebu ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Huyu ambaye leo tunamzungumza alijulikana kwa sifa nyingi, na hizi ni kutokana na ubora aliyokuwa nao, kama vile sifa ya Amirul Mu'minin, kwa maana ni kiongozi wa umini, kama vile sifa ya Asubuddin, kama vile sifa ya Al-Murtadha, Al-Haidar au Haidar na mfano wake. Lakini sifa ambayo kuu zaidi alijulikana nayo kama vile Alwasi. Kwa hiyo ni imamu mtukufu, ni imamu ambaye ameonesha mchango wake katika dini ya Kiislamu, na ndio maana katika hizi siku ambazo amezaliwa ni lazima tumzungumzie, na tunaona Waislamu wengi ulimwengu mzima, hasa Mashia, wanamzungumzia kutokana na ubora wake na utukufu wake na mchango wake katika Uislamu wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.